What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently at home. Nimekuwa nyumbani. In fact, natoka kulala. Wacha niseme ukweli. I always tell people that whenever I'm tired, the only place I always run to is here. Huwa nakuja hapa nalala kidogo. The environment is always cool. Hapa sai kama sai hakuna watoto wameenda shule, just at home alone. Neighbors huko, that's my grandparents' place, wako kule mbali. My neighbor the other side, my home huko juu. So when I'm here, I'm always cool, nalala tu hata kama ni mchana, sawa sawa. So I have decided to make this video at least to talk to someone. Journey of construction. Journey of building a home is one journey that is always hectic, very hectic. Sijui leo nisimamie pale, wacha tusimame huku. Niliwaambia huku kwangu sasa mambo inakaa namna hii. Siku hizi ni sijakuwa around, so inakaa chafu kidogo. Hey. But let me stand here, nisimame hapa ndio mambo yetu ikuwe sawa. So today I want to talk about the journey of construction. Journey of construction is another journey, it's another journey that is always hectic, but sometimes it can also be one of the best journeys that you can ever walk. One thing that I know that we have in Kenyan market, we have different beliefs that I think that we are trying, if possible, to erode. Number one, it is believed in Kenya that when you are a contractor, you need to steal from that project ndio ionekane hiyo project imeisha. In fact, like our house in, we did a house in Kamukuywa, and I said that house costed our client a total of 4.5 million. So someone was asking me a very genuine question: how much have you stolen from that project? Mimi nikawa namwambia, I think I stole a lot of money. You can call it even the 4.5 itself. The reason being why I answered that question that way is that my client in that project was buying every material, because on any project, the only place you can steal from a client ni kununua material. But ikikuja kwa labor inakuanga ngumu, kwa sababu like now I have a project that is going on in Nanyuki. Those young men have to be paid. Do you think if I steal labor, tuseme client amenipatia labor na mimi nikule na nisilipe wale wenye wanafanya, unafikiria nitatoa pale hao vijana niwapeleke kwa kazi ingine? Do you think I will even shoot my video while on that site confidently bila wasiwasi yoyote, na nimewaibia pesa yenye wanafaa wakuwa wanalipwa? Because of course they are paid. Ndio watoke mahali pamoja wakienda pengine, they have to be paid. Yes, there is always my portion, kwa sababu I have also to facilitate my life. Lazima nitembee from one place to another, from one place to another, kwenda kwa hiyo site, giving the directions. Client lazima pia alipie hizo services, and they are all in that labor. So we have a notion that I think it's high time that we erode. Tumalizane na hiyo notion where it is believed. Yes, I agree that in Kenya watu wengi unapata mafundi wakifanya project lazima mwenye project aumie kidogo. But for me, even those sites that I always get opportunity to buy material, the one funny thing that you will agree with me is that all those projects, the total cost inakuanga tu same na ile yenye client amenunua material. And what do I do, or what do I always advise my client? I always say this: if you want Isaac to source material for you, for example, our client in Butere, I will use Butere because that is the current project. Nimekuwa huko leo. Yeah, someone is calling me. Nikupigia tu kidogo, nakupigia. Nakupigia kidogo tu. Thank you. Now, what do I do to ensure that a client is safe? Ama asisikie ni kama, because anything that triggers one's mind inaanzanga na neno moja. Mimi kitu huwa nafanya kama tuseme you are building a house and you feel you want Isaac to source material for you. One thing that I always do, mimi nakutuma sokoni kwanza. For example, our client in Maondo here, namwambia The best way to approach this is this. Wewe walk around, go find the costs of those material, because hizo costs zinakuanga tu. If you walk in any hardware around there or even away from there, na ulize simiti inauzwa pesa ngapi, write down. Go ask foundation stones zinauzwa pesa ngapi, andika chini. Machine cut stones zinauzwa pesa ngapi, andika chini. For example, when we started a project in Maonda, I was telling people that whoever supplied me their foundation stones analeta na 60 shillings per feet. But same stone ukienda ulizie Sabatia, you know Sabatia is our big town here. Ukienda ulizie mtu watu wanauza material, waulize nataka mawe ya foundation ya 9 by 9 1 feet, utaniletea na pesa ngapi? Utasikia mtu akikwambia 120. So what I always do or what I always advise is, if you want me to take charge of buying your material, because also one thing that people need to understand, that the process of sourcing material is always hectic. So unapatanga mtu mwenye ashawahi jenga anaondokeanga hiyo story ya kununua material kabisa, because it's always very hectic. Unaweza ambiwa, we have a project we are doing in Bomet. I think we'll be seeing its video next week. And I was talking to my client. Tulikuwa tunajenga. So nikamwambia, wewe nunua tu material, sisi tuko hapa tutakufanyia kazi. Akaenda kutafuta tu mchanga peke yake. Alitembea Kericho yote. Kila mahali anaenda, ile cost yenye the supplier mwenye ananiletea ameniambia mimi nikileta mchanga I'm bringing it with the 40,000. Was it 40,000, 38,000, around 38,000. Sasa client wacha na yeye sasa aanze kutafuta wake. Minimum alikuwa anapata 45,000 mpaka mwisho anarudi ananiambia, "Isaac, please just call the supplier, huyo supplier wako atuletee mchanga." So also the process of buying material is always hectic, but for me I always say that if you want isionekane, kwa sababu nikikwambia tu unaweza fika mahali mtu akwambie, "Ah, umeibiwa," pia uanze kusema, "Na by the way hapa si niliibiwa." Mimi huwa nasema hata kama ni machine cut stones, mimi nakuambia watu wa Western hapa Western, they know I always bring them machine cut stones na 65 shillings, si ndio? Lakini wenyewe wakienda tu kununua, wale wenye wanauza around, they always hear the prices of 75, 72. So mtu unatumanga mtu aenda angalie cost, alafu akishapata ile iko juu ndio akikuja akikuletea. Of course mimi nikikuletea na 65, obvious mimi na mimi navurutana na ule mwenye analeta, namwambia, "Unajua nimetumia credit, si kuna transaction, mimi sasa niletee na 64." Mimi hata nikikula hiyo 1 shilling, this one si hata nyinyi mnaelewa, nimepiga simu, umefanya nini, mtu akileta pate hiyo 1000 pia mimi nakuwa ninafanya because ni kazi kivyake. So we are saying the aim of this video, I want just to enlighten people out there that if a fundi is building for you and you have given him charge of buying materials, one thing that you need to know is this. Number one, you need to do due diligence to know what is the cost of materials in that area, because that is very essential. Someone who is in Nanyuki, if he or she gives me a chance to buy material, kama sahi tunafanya Nanyuki, if I get a chance or we are supplying now material, tunataka nini, tunataka nini, lazima mwenyewe umwambie huku mawe inauzwa hivi. I had given you this quotation prior to giving me opportunity to buy material. I told you that if we are building a 3-bedroom house, this size, because they also vary, this size, you need a total of 3,200 machine cut stones. The cost of machine cut stones will be 32 times this cost. And then sand, it's coming with this price. Tunataka 5 tippers. The cost inakuja na hii pesa, so that we also curb or will also end this holes where Pesa huwa inapotelea kwa construction. And I'm advising you today that if you happen to trust your fundi, number one, there is one thing that I know why most client will trust you with their money to buy material. But I always ask, for those who have trusted me, I always tell them, "Mami, daddy, enda jua bei ya hizo vitu," kwa sababu unafikanga mahali mtu ako, let's say, unajua watu wa Nairobi simiti, I think you are buying at 750 or 700 if I'm not wrong, but on this side of the world simiti inatoka 850. You walk in any hardware, inatoka 850, 850, 850, 850. Mimi huwa nasema go to that locality, do due diligence yourself to avoid cases za kufanya nini, za kupoteza pesa kwa njia ya mtu alikuwa anakununulia material. Sawa sawa. So for me, I always say each and every one of us who is working with me, if you believe that we can help you source those material, you must first do the research so that ukibeba pesa yako ukitupatia, kwa sababu wewe ukienda ufanye research, mimi obvious nitakupatia zile prices naweza pata nazo, but mostly watu wa Nyanza na Western ndio inakuanga rahisi, kwa sababu I now know the prices. Pale naweza peleka mawe na pesa ngapi, hapa naweza peleka mawe na pesa ngapi, pale naweza peleka mawe na pesa ngapi. So I know how the market is working and it is now on my fingertips. But wewe kama ni client, ensure unafanya research. Usikae tu, usipatie mtu. Though we have for the first time, if are you building your house for the first time, that is the secret that I can ever tell you. And also there is one thing that people miss to understand. There is always a lot of miscellaneous, and those miscellaneous comes with the mambo ya transport. Unapata umenunua simiti yako inataka kwenda kwa site, you have to pay some 2000, you have to pay some 3000. You must always be considerate or do that research. So what are some of the things that you need to research about when you are planning to leave your project to someone to carry it on? Number one, the prices of material in that locality. Number two, for example, if you are building with us, most likely we will give you these houses. Mimi si nimejenga yetu hapa, si niliwaambia hii nyumba nilinunua mawe ngapi, total of how many walling stones. So you must also know, hii nyumba najenga inahitaji mawe ngapi, inahitaji ni ngapi, and that is where QS comes in. If you feel threatened by being stolen from na mtu anakujengea, then you must always also involve QS, quantity surveyor. Anakusaidia kukuambia utahitaji hii material, utahitaji hii, utahitaji hii, because it reaches a place where people don't agree that you need water, and water is always essential in construction. So unapata mtu anasema yeye amekupatia material yote, ukimuuliza maji unasikia maji siko kwa hiyo material, unaanza kumuuliza number 1 mpaka 20, umeona wapi maji? Sawa sawa. So you must always involve quantity surveyor if you are planning to leave your project to someone. Another thing that is very essential and final, you must know who to trust. It is not everyone who will. Hata unaweza pata, unaweza enda ukuwe na hiyo quantity surveyor, unaweza kuwa ufanye hiyo due diligence yenye nimesema na prices, but whom do you trust? Because also kujenga si kujenga tu. We have what is called quality. Lazima, for example, na mimi napenda kujichocha kidogo, for those people whom we are working na wako mbali, for example, hii nyumba yetu tunafanya hapa Butere and I have done a video. Ukiangalia utapata tume raise foundation juu, because another loophole where people always steal from client ni mtu anaangalia, anajua nikiinua foundation juu nitahitaji pesa mingi ya kufanya backfilling. So mtu anafanya nini? Anaacha ni yako kwa ground ndio atumie pesa kidogo kwa backfilling, abaki amesave kitu pande yake. So it's also very important that you know Who to trust, who to leave your project to. Usiokote tu anywhere, mtu yeyote mahali popote. Mtu asikuje kwa mtandao akwambie, for example, if I wake up today, I've been building this house of my parents here. Tumekuwa tukijenga hii nyumba and maybe naweza songea tu hapa ili muione vizuri. We have been building this house from foundation to wall plate, tukafanya hiyo roofing, tukaanza plastering, madirisha na kila kitu. And everyone was watching. And I was telling people what is happening. Now, one thing that I want to ask you a question. Do you think ninajenga tu nyumba yangu? And I told you the two projects, hii the main house, these are recent project, so tunaweza itumia kama marking scheme, si ndio? So hii nyumba ya mzee na ile jikoni, eh? I said I used a total of 4 million Kenya shillings. You come on my site and say, "Isaac, hapo ulikula pesa ngapi? Uliibia client pesa ngapi?" And it turns out that I am the client. So kama unaniuliza swali hiyo, ulijiibia pesa ngapi? Sinakuanga hivyo. So we are saying, like, building this main house, this is our main house, ngaja haijaisha, but I told people that building this house from foundation to wall plate to doing that roof, plastering, kuweka madirisha venye tuliweka hivyo, I used a total of 3 million Kenya shillings. Alafu kale kajikoni ilikuwa 900. Acha nikuje hapa niwaonyeshe na hapa. Hii ni project tumekuwa tukiongelea sana, so hata tuingii, nataka tu muone so that when I say 4 million kuna ka helipad pale katikati, sitaki tusongee, but you can see the two projects, hii na hiyo. When I say 4 million and you are planning to do such a project, then you should always believe me because we have done it na imekuwa hapa kwa mtandao. Kila tukifanya venye tulianza kale, tukaangusha ile ilikuwa hapa, tukaanza yote tunaiweka kwa mtandao, so you can always do that research mwenyewe, uangalie before you make decision. So it's very important that when you are planning to build your house, you know who to trust. Sawa sawa. Ndugu zangu, mimi kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Whoever has listened to me, the one thing that I can tell you, building a place called home is always a dream. The journey is always hectic, as I have stated earlier. Utapata tu foundation peke yake inakupeleka mbio mpaka unajiuliza, "Hey, pesa yangu itaishia hapa." But at the end of the day, it is always a dream that we should always embrace. And in that journey, we are saying kuna chances za mtu kupoteza pesa, lakini tunasema kuna vitu kadhaa zenye wewe kama client unapaswa ufanye before upatie mtu project yako. For my projects, I always ask my client and always plead with them that it's very nice if you take over this project, yaani upate wewe unanunua material, mimi nakufanyia kazi. I have done a project in Kwanza. I have done a project in Thika. In fact, the one we are doing in Thika, my client says that she feels relieved because ye kazi yake inaenda tu, ye hana stress, ako pale ofisini anafanya kazi, yeye venye alinipatia material, mimi nafanya kazi. So you also relieve yourself from that stress. I am, as much as I'm advertising myself, but the reality is tukijenga na wewe inakuwa rahisi sana ama inakuwa friendly. It may be expensive ukikaa na marafiki waanze kukwambia venye wao walijengewa na 2K na wewe unajenga na 3K. But some of the things that I always say and I will repeat, mimi nainua foundation yangu, mimi walling naweka mawe 11, naweka wall plate. Nikishamaliza kuweka wall plate, nafanya roof. Roof yangu nasimamisha, lazima roof isimame, inakuwa high roof. Unaona hata kale ni kajikoni ka nje, but look at that roof, very very nice. Angalia hii, look at this roof venye nasimama hivi. Whatever I do on my side, I must always, or I will always do it for someone else. Even if you are my enemy and you give me a chance to work on your project, the outcome will remain the same. Sawa sawa. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.